Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 22 ya mwaka 2023, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa habari mbalimbali ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako magazeti ya leo. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja karibu sana tuweze kukuangazia magazeti ya leo, na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Epson Msuva, na habari hii inasema kwa nini Msuva si Yanga Sport Club? Kwa nini Msuva Yanga Sport Club? Kocha Simba amezea mate, kocha Simba amezea mate. Naambiwa tayari Simon Msuva amekwisha kumaliza mkataba wake ambao alikuwa anacheza huko, sasa hivi anawindwa ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na alisema yupo tayari kuweza kucheza timu yoyote iwe nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Robertino nimepata mashine. Robertino afunguka, amepata mashine, asema kempu wake ni wiki 5 za moto, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine kunako gazeti hili linasema kambi za EPL kumekucha, Arsenal, Man U, Liverpool zapata mechi kali. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeya Mashujaa mechi ya pesa. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa wa 14 inaonyesha transfer zone huko katika ligi ya England na mastaa kibao wameweza kujiunga, lakini pia wengine wanazitoka timu zao. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuandikwa kuna kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe inamuonesha mwenyekiti wa Simba Mangungu, na habari hii inasema Simba yakiri kufukuza makocha iliwanyima ubingwa. Simba Sport Club yakiri fukuza makocha iliwanyima ubingwa, yasema uchumi mdogo pia sababu ya kupoteza wachezaji, makocha wazuri msimu huu wameweza kujipanga. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Msuva aipa Yanga nafasi ya kumsajili Ambundo apewa thank you. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Ronaldo aweka rekodi mechi 200 za kimataifa. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari. Kuna habari picha kadhaa hapa zikionyesha wachezaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Joyce Lomalisa, waziri wa maji ndani ya kikosi cha Young Africa. Namuona Ali Shaban Kamwe, yupo Yannick Litombo Bangala, lakini pia kwa mbali namuona Adeba ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema anayemwondoa Lomalisa Yanga atajwa, Ali Kamwe afunguka, lakini pia Adebayor asaini miaka 2 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Abdi Banda afunguka kurudi kwenye kikosi cha taifa. Bangala anika msimamo wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kunako ukurasa 14, ukurasa 7, ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo Ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga siku hii leo. Kuna habari picha hapa kubwa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC ambaye amekwisha kuongeza mkataba na kuweza kusaini na kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, Sospeter Bajana ambaye alikuwa akihusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na amekwisha kusaini mkataba kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, na habari hii inasema Sospeter Bajana saini mkataba mpya wa miaka 3 ndani ya kikosi cha Azam FC. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga Sport Club yaanza na mchana, winga Dickson Ambundo apewa thank you. Lakini pia Simba ya mwacha Nelson Okwa aliyemtoa Rivers United katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la kimichezo, gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo rais mstaafu wa Tanzania, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, yupo nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta, lakini pia yupo kocha wa KMC, lakini pia habari hii inasema Simba Yanga ni vita, Simba yajitabiria ubingwa mapema kabisa mara baada ya Dar es Salaam Young Africa benchi lake kuweza kuvunjika. Lakini pia Hersi tulieni mtafurahi, Hersi aambia wananchi tulieni watafurahi msimu unaokuja wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linasema Kikwete wapongeza Samatta na Ali Kiba, lakini pia mashabiki kuanza bure Mbeya City na Mashujaa, mashabiki kutazama bure na kuingia bure uwanjani katika mechi ya Mbeya City pamoja na Mashujaa. Kunako ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robert Mgunda, na habari hii inasema ni Juma Mgunda apewa jukumu la kuweza kuisimamia Simba Queens. Juma Mgunda apewa jukumu jipya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, afunguka ishu nzima ilivyo katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Tanzania linaandika Mbundo atoa la benchi Yanga, Mbundo atoa na kuweza kupewa kwa heri ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema kauli ya Majaliwa yaibua wadau, kauli ya Majaliwa ya waibua wadau, ahidi ni ahadi ya serikali kuyapa uzito maoni na maneno ambayo yameweza kuipatia shaka wananchi kuhusu makubaliano ya uwekezaji bandarini. Lema sema ni kauli ya matumaini, atitaka utekelezaji. Padri Kimiti azungumza vifungo nyeti katika ukurasa 9 ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sheria za ndoa mtoto kitanzini kwa serikali, sheria ndoa ya mtoto kitanzini kwa serikali. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili inasema wabunge walia kodi ya ngano na mafuta pamoja na bando. Wabunge walia kodi ya ngano, mafuta pamoja na bando. Katika ukurasa 23 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika siri vikongwe wa miaka ya 102 na 90 waliofunga ndoa kanisani. Siri ya vikongwe wa miaka 102 pamoja na miaka 90 waliofunga ndoa kanisani yafichuliwa. Lakini pia CWT moto wa 18 watimuliwa. Lakini pia mahakama yajibu madai ya Othman kuhusu kutumika. Katika ukurasa 23 wa gazeti La Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na tukiliweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha miamala ya simu, na habari hii inasema tozo miamala ya simu kufutwa, tozo miamala ya simu kuweza kufutwa, mswada wa hatua rasmi bungeni, kodi ya majengo kuongezwa. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Lipumba aichambua bajeti atoa angalizo. Lipumba aichambua bajeti huku akitoa angalizo, lakini pia ajali ya lori na basi ilivyoua watu 7 na kujeruhi 49 Njombe. Msuva aipa Yanga nafasi ya kumsajili katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika wabunge walia na ongezeko la tozo 100% kila mafuta. Wabunge walia na ongezeko la tozo la shilingi 100 kila lita moja ya mafuta, huku pia mataka viongozi wa dini kukemea hadharani mmomonyoko wa maadili. Katika ukurasa 23, ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika wapingamizi waungana sauti za kutisha wakitafuta nyambizi ya Titan. Lakini pia shida ilitambua mtuhumiwa kumshika bega katika kurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuandikwa kunako gazeti hili la Mwanahabari siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema suluhu kwa wafanyabiashara, Majaliwa apokea taarifa ya kamati maalum iliyoandaliwa kuweza kufuatilia changamoto za biashara pale Kariakoo, aweka wazi serikali inaenda kufanyia kazi mapendekezo ya ushauri uliotolewa na hiyo kamati. Kuna kwa ukurasa 9, ukurasa 21, ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DC Mpogolo, wilaya ya Ilala ndio lango la chakula cha taifa. Lakini pia ajali ya basi Njombe ya ua 7 ya yumo mtoto wa miaka 4. Lakini pia Waziri Aweso atengua uteuzi wa meneja RUWASA Dodoma. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili nasema shilingi bilioni 234 kuleta mapinduzi miundombinu ya barabara Mtwara. Serikali imesaini mkataba miwili ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Mtwara Newala Masaki. Katika kurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Sport Extra. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Extra, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa Engineer Hersi Said, na habari hii inasema kifaa cha kwanza rasmi Yanga, kifaa cha kwanza rasmi Yanga kutambulisha ni muda wote na itakuwa surprise kubwa. Lakini pia Robertinho avujisha usajili wa Simba Sport Club, athibitisha majembe mawili tayari mapya yameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Makocha atibua usajili wa Yanga, kocha mpya atibua usajili wa Yanga Sport Club. Lakini rekodi za Yanga zavunjwa na Simba Sport Club. Mayele aibuka atoa kauli ya kuweza kufurahisha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ronaldo aweka rekodi za dunia. Lakini pia kunako gazeti hili linasema Simba usajili wao hawatani, wameweza kuamua waachana Okwa, Nelson Okwa, Victor Akpan pamoja na Mohamed Ouattara. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Extra, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipokea ripoti maalum kwa kile kikosi kazi ambacho kiweza kufanyia changamoto pale katika soko la Kariakoo. Na habari hii inasema bilioni 234 kufungua uchumi kusini, lakini pia serikali yapokea taarifa ya kamati ya wafanyabiashara Kariakoo. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza.
Kuandikwa kiundani zaidi. Msuya aeleza CCM anavyoitamani, lakini pia mabasi 314 yaruhusiwa kwa usafiri usiku. Huku habari nyingine inasema wateka mtoto wadai milioni 50. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo sauti ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia anatosha katika uchaguzi mkuu 2025. Mkuu China aweza kufunguka, sema CCM haitotoka madarakani, awalipua wanasiasa waongo, asema ni muda wa kuweza kumpa nafasi mama Rais Samia. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Aweso amtumbua meneja wa RUWASA Dodoma, lakini pia UVCCM Zanzibar yajibu mapigo ya ACT Wazalendo, wasema ni chama ambacho kilikosa sera pamoja na hoja. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika wanne wateka watoto wa miaka 9 wataka milioni 50, lakini pia TPA yapunguza tozo ili kuweza kuongeza ushindani. Lakini pia habari nyingine kunasema Airtel Tanzania hamia masafa ya teknolojia ya 5G katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo sauti ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, ni kukumbusha ambaye bado huja subscribe na kuweza kulike channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo moja kwa moja utajihakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote ambazo tunakuwa tukiziweka kunako channel hii. Jina langu ni Martin Sanga, asante, na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane kunako vipindi na muda mwingine. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.